Kitu kigumu katika kuishi kwetu kama kutunza kinachokuhusu. Na ndio maana sisi wa Afrika tulipewa maelekezo ya kudharau vya kwetu, tunapenda vya kwao. Tunaendelea saa ngapi? Lugha imekuja, wazee wanaleta lugha, halafu sisi tunaiona sisi tuna Kiingereza tu tunaweza kutumia tu A B C A to Z. Ndio maana Tanzania hatuna lugha, hatuna nani, hatuna herufi. Tanzania herufi zetu ni zipi? Maana A to Z ni za wazungu na A to Z ni Kiingereza. Pamoja na kwamba Uingereza na Ujerumani zimetawala nchi nyingi sana duniani, kama nilivyowatajia somo lililopita Jumamosi kwamba Poland imetawaliwa na Ujerumani, Sweden imetawaliwa na Ujerumani, nchi nyingi sana zimetawaliwa na Ujerumani, hata zikiwemo nchi za Ulaya. Na imagine Sweden ni Scandinavia countries.
Mm.
Yani ni moja kati ya nchi tano zinazoiunda nchi Scandinavia, nchi za Scandinavia. Ninaposema Scandinavia countries ni zile nchi ambazo, yani nizungumze kwamba wana haki ambayo sio ya kawaida. Yani ndizo zile nchi ambazo raia anapokuwa ana njaa, serikali inampelekea chakula. Scandinavia countries, kama hauna kazi na ukajitambulisha ustawi wa jamii. Unajua hapa kwetu Afrika au hapa kwetu Tanzania tuna baadhi ya taasisi ila hatujui hata zinafanya nini. Kwa mfano ustawi wa jamii. Ustawi wa jamii hapa Tanzania wengi wanajua ni wa kusuluhisha walioachana na kwa jinsi ya kulea watoto, lakini sio kazi pekee ya ustawi wa jamii. Ustawi wa jamii inabidi wawe pamoja na polisi. Kuna mtu hana nyumba, hana pa kuishi, anateseka, anajitambulisha polisi, polisi wanaita watu wa ustawi wa jamii. Ustawi wa jamii ndio wana connect na serikali. Sasa jamani, tumeenda Manzese, tumekuta kuna familia hawana makazi. Ni kazi za ustawi wa jamii. Lakini unasikia tu mara kaibuka waziri fulani ndo kasema. Ukijiuliza, je, huyu waziri? Na unaweza kukuta ustawi wa jamii hauna waziri, ila walikuwa na muungaunga kwenye wizara ya afya. Nashukuru sana Samia Suluhu Hassan amezitenga wizara hizo, kama umesikia. Hizo wizara amezitenga, ile wizara ya afya, maendeleo ya jamii, wazee na watoto amezigawa. Nani ana taarifa? Kati yetu kuna mtu ambaye ana taarifa hiyo?
Mm.
Yeah. Amezigawa, imebaki ni wizara ya afya, lakini ile wazee na watoto si ustawi wa jamii, ameiweka kwenye wizara nyingine. Kwa maana yake tutapata waziri. Hapa sasa tunaanza kujielewa. Ndizo kazi za ustawi wa jamii. Kwa hiyo kule Ulaya, hizo Scandinavia countries, ustawi wa jamii unasaidia watu vema. Yaani ikionekana wewe hauna uhakika wa kula, wanakuletea chakula bure. Sio bure tu, kwa sababu ndizo kodi za ndugu zako wanaofanya kazi kila siku. Sasa hapa tunatoa kodi, halafu hatupati ile tax return. Tax return ni kwamba unapokuwa ni mfanyabiashara, unatoa kodi labda mwisho wa mwaka, unaambiwa your tax return kwa mwaka huu ni kiasi fulani, unapewa kama mrahaba. Tunaposema mrahaba, mnajua? Yaani kama zawadi kwamba tunashukuru umeendelea kutoa kodi vizuri. Yani wanakutia moyo.
Mm.
Wanakutia moyo bana, asante, akaendelea nako. Nimeona kuna kampuni moja ina tabia nzuri hiyo ya mtandao wa simu. Yenyewe unaweza kukaa ukashangaa wanakutumia kahela, wanasema ise yeah.
Mm.
Kwa kuna mitandao imeshaanza hivyo. Wamejifunza huko kwenye Scandinavia countries. Wana utu. Yaani Scandinavia countries wana utu kufikia hatua hizo. Simaanishi wana utu kwa wewe Mwafrika. Nadhani nimeshuhudia video Mwafrika akipigwa vibaya sana na wazungu, karibia wazungu 10 wakimpiga mateke. Kuna ambaye ameiona kwenye mtandao. Wamempiga mateke mengi sana mpaka inafika hatua watu wanajiuliza, jamani, huyo kijana alikosea nini? Lakini kumbuka kwamba wazungu na sisi connection yetu na umoja wetu ni kwenye wao kuchukua cha kwetu, sio sisi yani tuseme kuchangia kilichopo. Hapana. Urafiki wetu sisi na wazungu ni wao kuchukua cha kwetu sisi, sio sisi na wao kuchangia kilichopo, sio mahusiano yetu na wazungu. Haya, turudi kwenye Scandinavia countries. Scandinavia countries ni nchi tano. Kuna Denmark, kuna Norway, Sweden, Finland na Ireland. Ndizo nchi zinazojenga Scandinavia countries. Bahati nzuri ni Schengen countries ambazo zote nimefika. Najua mazingira wanayoishi. Ukilewa barabarani haujielewi, polisi wanakuja wanakuchukua, wakisha kuchukua wanakuuliza kama unakumbuka nyumbani, unawaambia jamani, nyumbani sipakumbuki. Ukishawaambia hivyo wanaangalia kwenye mfuko wako, hawakuibii. Ulaya hawaibi. Hizo nchi nilizotaja Scandinavia countries Hawaibi. Ukiokota pesa, ndo zile nchi unapookota pesa unapeleka polisi. Ukishapeleka polisi wanatangaza. Hiki ni kitu nimekiona na kimeshuhudiwa, yaani nimekishuhudia kwa macho yangu. Wanatangaza, jamani, kuna mtu amepoteza milioni 10, tunaomba aje achukue polisi. Wakitangaza wana siku zao, wakishamaliza wanaweka kwenye magazeti yao ya serikali. Ikionekana hamna aliyekuja, we uliyeokota unaambiwa hey, njoo uchukue, huu ni mrahaba wako, chukua ni hela yako, jiondokee. Na wengine wanatelekeza pesa kwa sababu kuna matajiri wana hela, alafu hizo hela hazina sababu. Unajua Ulaya ukiwa na hela lazima iwe na sababu. Oh, una milioni 10, wewe unafanya biashara gani? Oh, mimi labda nauza nguo. Aha, duka lako linaitwaje? Liko sehemu gani? Naitwa hivi. Wanaangalia ile nani yako ile tunaita nini, TIN number, ambayo kule nao pia kuna personnummer kwa lugha yao ya Kiswahili. Yaani ni ile kama TIN number zetu sisi. Wanaangalia wewe ni mfanyabiashara na unaingiza unauzaje, unatoaje. Hii mbona hatuoni ilipoingilia? Kwa hiyo maana yake unapewa kesi ya utakatishaji. Kwa hiyo tajiri wa hizo nchi kwenda kutelekeza hela mahali ni kitu cha kawaida. Akishaona zitaniletea matatizo, anazitelekeza. Anaweza kuzitelekeza hata stendi. Kwa hiyo na ukizichukua pia usiende nazo, wakikukuta nazo pia kama na wewe una personnummer, watakuuliza ndugu wewe, hii hela unafanya kazi gani? Mimi nimeajiriwa. Umeajiriwa na kampuni gani? Kampuni iko hoteli fulani. Okay. Ulianza kazi lini? Nilianza muda fulani. Okay. Hii hela umetoa wapi? Milioni 10. Maana toka umeanza kazi mpaka leo ni milioni 10. Wewe hauna, haulipi kodi. Kwa hiyo na wewe inakuingiza matatani. Ndio maana kule ukiokota fedha wanapeleka polisi. Ikionekana huyo tajiri alizitelekeza makusudi, hataonekana. Baadaye sasa unaidhinishiwa amepata bahati, fedha ni yake. Kwa hiyo mpaka kuna matajiri wengine wanatumia gia hiyo hiyo, anatumia tunasema second person, anatumia mtu mwingine, bwana nikatelekeza fedha mahala fulani, nenda uzichukue, peleka polisi. Ukishapeleka polisi, maana yake zitasafishwa, yani zitasafishwa kupitia wewe. Alafu zile pesa watatangaza, sitatokea. Na kama sitatokea, maana yake hizo hela zitakuwa ni za kwako. Alafu tutafungua biashara fulani, alafu tutasimamia ili asiulizwe alikozitoa huyu tajiri. Wana tabia hizo pia. Nimekaa nao, ninajua ninachokisema. Kwa jinsi na namna ilivyo, ustawi wa jamii kule kazi zake ni hizo. Na ndio maana nikaeleza wazi kwamba hapa bado tuko kwenye herufi, ndugu zangu. Sisi wa Afrika hatujali ya kwetu. Hatujali vya kwetu, na sisi wa Afrika ndiyo maana tunajikuta wakati mwingine nchi yetu inazidi kudorora, nchi yetu inazidi kupoteza mvuto, nchi yetu inazidi kupoteza umaarufu, nchi zetu zinazidi kudidimia kwa sababu hatutaki kujifunza ya kwetu. Nimezungumzia juu ya habari ya lugha yetu ya Kiswahili, hatuna alphabet. Nadhani kuna wengine watasema no, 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 tunazo bana. Lakini ukija kuangalia wana A to Z. Kwa nini? Waliambukizwa kwa sababu nchi nyingi zilitawaliwa na ukoloni. Hao wenzetu Scandinavia walitawaliwa, lakini walishajinasua na wameshafikia hatua nzuri ya kujiimarisha kwa ya kwao, na wanatumia lugha zao. Sweden hawatumii Kiingereza. Sweden wanatumia lugha ya Kiswidi, Sverige au wanaita Svenska, ambayo ni Swedish language. Ukiingia hata kwenye Google utakuta hivyo. Hawatumii Kiingereza. Ukienda Poland wanatumia Kipoliska, hawatumii lugha ya Kiingereza. Ni Ulaya. Ukienda Finland wanatumia Finiska, ambayo lugha ya Kifiniska ni lugha yao, sio Kiingereza. Ukienda Ujerumani wanatumia lugha yao, hawatumii Kiingereza. Uingereza wanatumia lugha yao, lakini sisi nchi za Kiafrika ndio tumeambukizwa Kiingereza, tutafikiri chetu sasa. Nyerere alikataa Kiingereza, watu wakamuona kama mpumbavu, lakini kumbe alikuwa na akili timamu. Kenya walichukua Kiingereza. Sasa hivi nenda Kenya, kuna watu wengi hawajui lugha zao. Yaani watoto wengi na wakubwa hata hawajui lugha ya mother tongue, yaani ulimi wa mama yake, yaani ile lugha ya ukoo hawana. Wanaongea Kiingereza, kiingiza Kijaluo kidogo sana, kiingiza Kikuyu kidogo sana. Why? Walishikilia kitu wakihisi ndio sasa cha kwetu, kumbe sio chao. Ni ukoloni, ukoloni wa lugha. Kwa lugha nyepesi itoshe kueleza hivyo. Kiswahili tunaandika A to Z kama wanavyoandika wazungu, ila sasa kwenye matamshi ndio tunatamka A B C D E F G H I J K L M N hivyo. Lakini kwenye Kiingereza wanasema A B C D E F G, ila sisi herufi zile zile tunasema A B C D E F G H, ni hiyo hiyo au tofauti nini ndugu zangu?
Nikisema hatuna herufi, mimi kosa langu liko wapi? Hiyo herufi ya Kiswahili iko wapi? Ndio maana nasema zingatieni herufi za wazee, zina maana yake. Msiingilie kwenye vitu ambavyo sio vya kwetu. Wakati ukifika unaambiwa andika jambo hili linalokuhusu, nuia kwa wazee wako, liweke mahala fulani. Unashangaa baraka unazipata mpaka unashangaa, kumbe wamekuona umeanza kuthamini cha kwako. Sasa wewe hauthamini cha kwako, tunakupa hela, tunakupa nafasi. Maana kuna kauli nyingine wanasema pata fedha tujue tabia yako. Yeah. Tunakupa nafasi, tumekupatia cheo, waziri tu. Utaki kutibiwa Tanzania, hospitali za Tanzania uzitaki, utaki kusomesha mtoto wako Tanzania, ukiumwa unaenda kutibiwa Ulaya au unaenda kutibiwa nani huku watu wanaita India, halafu ukifa unakuja kuzika Afrika, ambao ndio ile kauli Putin, huyu Vladimir Putin ambaye ndio yuko kwenye vita, uwanja wa vita sasa hivi, alisema Afrika tumieni akili timamu, hamuwezi kujikomboa kama haya hamtayaona. Maana wengine wanaenda na ile kauli yake anayosema Afrika kamwe haitaweza kukombolewa. Ile ni kauli ya kukufanya ufikiri sawasawa, sio kwamba kamwe haitaweza kukombolewa. Kwani inatakiwa kukombolewa na nani Afrika? Inatakiwa kukombolewa na Afrika wenyewe. Mnaikomboaje? Lazima mwanze kuzingatia ya kwenu. Sasa kama hauzingatii ya kwako utakomboka vipi? Na ndiyo maana baada ya Putin amekaa hapa miaka 4 toka mwaka wa 1973 mpaka 1977 ndipo alitoka hapa Tanzania akiwa anakaa Bagamoyo. Picha ninazo, mtaziona. Maana wengine ukiwaambia, na hapa alikuwa yuko kwenye kazi maalum, pengine katika kustadi mazingira ya Kiafrika na ya Uafrika tulionao, ndio maana alitoa hizo kauli. Anatujua, anafahamu, sio kwamba lilopoka. Sasa ili tukomboke tunafanya nini? Lazima tuanze kuzingatia vya kwetu. Tuna migodi, unakuta migodi mizuri wanasimamia Waarabu, migodi mizuri wanasimamia Wachina. Halafu pale ambapo panapatikana sijui zile dhahabu safi wanasimamia Waisraeli. Sisi tutaokoka saa ngapi? Alafu pesa inapatikana mnapewa 3%. Yaani watu wakipata bilioni 1 nyewe wanawapa 300,000 wanaondoka. Hivi ni kweli? Mnakomboka saa ngapi? Halafu unaambiwa Afrika ni nchi iliyobarikiwa, Afrika ardhi yao imebarikiwa, Afrika ni ardhi yenye rutuba, Afrika ni... Unajua, nilisema ukweli huwa unazungumzwa kama ukweli hata kama ni mchungu. Na ndio maana tunaeleza wazi kwamba pasipo kufunguka na kuzungumza ukweli kama ulivyo, hatuna tutakapoweza kuelekea na hatuwezi kujiko. Mpaka sasa hivi kuna watu hawajui kama tuko vitani. Yaani kuna watu hawajui kwamba tuna vita ya uchumi, tuna vita ya elimu, yani ya kielimu. Kikwete nani, Mheshimiwa Rais wa kwanza wa Tanzania Nyerere alisema kwamba tupambane na ujinga, umaskini na njaa. Hiyo ni vita tulionayo mpaka sasa hivi, inabidi muelewe hivyo. Na ndio maana sasa hivi watu hawasomi wanachokitaka. Watu wanasoma elimu ambayo anajua nikishafanikiwa nikasoma haka ka elimu nikafikisha certificate au nikapata degree, na mimi napata kazi, na mimi niwe napata riziki, na mimi ninunue kagari kama wengine. Wengine hayo sio wanaoyawaza tena. Hiyo ni njaa, ni umaskini. Alisema na upumbavu, tupigane na upumbavu, umaskini na njaa, Nyerere. Kwa hiyo tuanze kujikomboa. Usome unachokitaka. Kama nilivyowaambia, mimi nilifika hatua, mimi nimesoma IT lakini sifanyi kazi ya IT. Kwa nini nilisoma IT? Kwa sababu niliambiwa kipindi hicho tukisoma sisi, niliambiwa ukisoma IT tena kipindi ndio mitandao imekuja, maana sisi tunaanza masomo ilikuwa bado tuna mtandao mmoja tu wa Buzz ambao mpaka sasa hivi ulishakufa. Sasa yakaja kuingia mitandao mengine, si Vodacom, si Celtel, zikaja hizo nini, mitandao ikaanza kuonekana onekana. Sasa ukiwa umefanya IT niliyokuwa nimefanya, ukimaliza tu mshahara umesoma kidogo ni milioni. Kipindi hicho mwalimu wa shule ya msingi anapokea 76,000. Wewe unaweza ukaacha kwenda kusoma hata kama huvitaki. Lakini ya Mungu nayo yakatenda. Sasa hivi hata sihusiki na mambo ya IT, niko kwenye upande wa tiba. Na huo upande wa tiba wenyewe nimebobea pia kweli kweli, kama nilivyowaeleza, nimesoma sehemu nyingi tofauti tofauti. Na haya yote ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya kutafuta jinsi ya kujikomboa. Unaanza kusoma unachokitaka. Yaani nafika hatua kuna vyuo mimi nimeingia ada kwa mwaka milioni 45. Alafu najilipia. Mtu ananishangaa anasema, da, dogo unachezea hela. Nachezea hela? Sichezei hela kwa sababu mimi nasoma ninachokitaka, alafu mimi najua kitanisaidiaje.
Natoka hapa naenda China, nakaa huko, nahangaika, nasoma kwa shida, kwa tabu. Lakini ninavyorudi natoa baraka ya madawa kama hivi ninavyoweza kuona kwamba dawa zetu sio dawa za asili za kawaida. Ni za nyumbani kwetu hapa. Lakini zimetengenezwa katika mfumo ambaye hata mzungu anachangia fedha inakuja Afrika. Wanachukua dawa za kwangu. Kwa nini? Kwa sababu tayari nimesoma kwao, nimeshajua ya kwao wanayofanya. Nimeshagundua aha, kumbe dawa zetu wanakuwa hawazichukui, tukapata na sisi fedha kutoka kwao kwa sababu hatuna muonekano. Sasa muonekano huu unaoonekana ndio unaotutengenezea mazingira ya kujua aha, kumbe hakika Afrika wameanza kujielewa. Tunapokea pesa ya kigeni, tunatuma dawa Ulaya, tunatuma dawa nani Australia, tunatuma dawa huku wapi Amerika, tunatuma dawa China yenyewe, kwa sababu China wamenisomesha, wananijua na nimeonyesha maajabu pale China. Nimefanya vitu vya ajabu ambavyo walikuwa hawajawahi kufanikiwa kuvifanya. Mpaka wananiambia ya hakika wewe tutakuwa tunakufuatilia kwa sababu Afrika tunajua pana dawa, lakini hapana wataalamu. Sasa mimi ambaye nimefika kwao ndo nimetengenezewa uaminifu. Sasa ingefika hatua watu tukaanza kupata hizo elimu, tutakomboka. Sasa watu wengine unakuta hawasomi wanavyovitaka, wanasoma elimu ambayo anajua nikishamaliza napata kazi, nikipata kazi na mimi njaa bai. Sasa wengine hawako kwenye level hiyo tena ya kusoma. Ulaya hawasomi hivyo. Yaani Ulaya hakuna mwenye njaa. Nimewatajia sifa za nchi za Scandinavia. Ukiwa hauna kazi, kwanza acha tu kutokuwa na kazi. Ukizaliwa tu kwa mzee Emery kuna katoto. Ustawi wa jamii wanakuja kukutembelea wakiwa na mawasiliano na madaktari wa hospitali iliyo karibu na wewe. Kwa mfano kama ni wa Kinondoni, hospitali Kinondoni wanaotumia ni Mwananyamala. Kwa hiyo madaktari ma specialist wanaohusika na watoto walio chini ya ustawi wa jamii wanakuwa wanatembelea familia kuangalia maendeleo ya hao watoto wao waliozaliwa kila muda unapokuwa umepangwa. Mara nyingi ni wiki kwa mwezi, wiki kwa mwezi, inatokana na afya ya mtoto. Wanakutembelea nyumbani, wanaangalia mtoto analala wapi na analipwa mshahara mzazi, na mtoto analipwa mshahara. Amezaliwa, hajui kama maisha ni shida na hakuwahi kukutana na maisha ya shida yeye na mzazi wake. Ndio maana wengine, ndugu zangu, wanafia kwenye maji, waende wakakae kule. Na wengine wanafia kwenye maji, sio makosa yao, ni makosa ya nchi zetu za Kiafrika. Hatupewi elimu. Nchi zetu zinasadikika, zina madini, zina mali nyingi sana, alafu tunaishi hivi. Lakini wenzetu ambapo huko hata hawana hayo machimbo ya dhahabu kama za kwetu, walishafikia hatua hiyo. Mtoto anazaliwa, anaandikiwa mshahara hapo hapo. Mama naye mlea anapewa mshahara pia, hata kama hana kazi. Sasa unakuwa mawazo yako tena sio ya njaa. Wewe unakuwa ufanye hobi. Ninaposema hobi si kama naeleweka. Unakuwa ufanye hobi. Mimi napenda sana siku moja niendeshe ndege. Kwa watu kusoma miaka 50, hamna shida, kwani una njaa? Hapa kwetu unaweza kusoma miaka 20, elimu hiyo ukiwa unakula wapi? Wazazi wako wenyewe wanakutimua. Wewe nenda bana, wadogo zako wameshazaliwa, nenda kajitegemee. Kwa hiyo kuna mengine sio makosa yetu. Kwa ndio maana nasema ili tuweze kukomboka lazima tujali vya kwetu. Hatujajali vya kwetu ndugu zangu, tabu bado ipo. Na ndio maana wakati mwingine zinapokuja hizi herufi zizingatieni, herufi zetu ni herufi za wazee. Herufi hizi zitatumika sehemu nyingi tofauti tofauti na zinaweza zikawa baraka kwa dunia. Ikafika hatua sisi ambao tumeamua kutumia herufi hizi za wazee tukawa na bidhaa zetu zikaandikwa kwa herufi hizo zikaenda sehemu mbalimbali duniani. Wazee wetu hawajafurahi kwamba watoto wetu na wao wameanza kutengeneza jambo fulani kwenye ulimwengu huu, wameanza kutengeneza jambo fulani kwenye uwepo huu. Mmezoea kuona rogo za ajabu ajabu zikipita, kumbe ni watu walishakaa na kupeana mikataba na wazee wao wakaelewana. Mfano ukiangalia kama huyu mbabe wa, hatumuiti mbabe wa vita kwa sababu hajawa na vita kabisa ile nzuri nzuri tukamjua, ila wanamuita ni mbabe wa vita au mfalme wa nuclear kwa sababu ya mbwembwe huyu Kim Jong Un ambaye anapofanya majaribio ya mitambo yake anafurahi sana, yani anaonekana, yani akiona amefyatua jambo likaondoka anafurahi sana, anatamani vita muda wowote. Kwa hiyo hao wote wamefanya mikataba na wazee wao. Wazee wamewapa maelekezo ili muweze kukomboka, inabidi mfuate hatua 1, 2, 3, 4, 5. Usisubiri maelekezo yatatoka United Nations. Maelekezo yatatoka kwa wale wanaokuhusu, wale wanaobeba DNA yako. Lakini ukisubiri United Nations ndo walete jinsi ya wewe utakapokomboka, haitakuja kuwezekana. Na ndiyo maana rais ni mpendaye Vladimir Putin alisema hivi, Afrika Kamwe haitakomboka, haitakombolewa. Kwa nini? Alikaa na sisi akatustart. Tuna vitu vingi, tuna vitu vya ajabu, mali nzuri ambazo zinaweza kuwa chachu ya dunia, lakini utumiaji hatukupata elimu na hatutaki kuifuata. Yaani tunajikuta tunafika hatua tunafuata elimu ambayo ni kama ya kutufanya tuelewe tu tuna hizo mali, lakini hatuelekezi jinsi ya kuzivuna. Na ndio maana mimi nikasema kusomesha mtoto Ulaya au nchi za nje sio vibaya. Inatoka unaenda kumsomesha nini? Ili ukimtoa mtoto hapo kaenda kumsomesha masomo yaliyoko hapa na kuona wewe ni kama nawe bado hujajua jinsi ya kujikomboa. Mtoto atoke hapa aende asomee vitu ambavyo vinawaumiza kichwa wa Tanzania. Tuna mali ardhini, mbona hatuzioni? Tuna gesi, wanaokuja kuvuna kina Dangote. Dangote ametoka wapi? Ametoka Nigeria. Nigeria ametumwa na nani? Ametumwa na wazungu. Yeye alishakaa nao, alishamwambia tukitaka kuvuna pale wewe tunakuwekea mzigo, nenda pale. Si tukienda na ngozi yetu tutasumbuka kidogo. Nenda wewe. Alafu wa Tanzania na sisi tupo. Kwa nini asingekuwa hata Mtanzania? Akina Bakhresa inabidi wafuatwe, akina Mo wafuatwe, waambiwe jamani, tuna mgodi Tata, njoni hapa, leteni, wekeni mtaji hapa, mnachukua mali. Ikifika hatua wizara za madini ndio zikashauri hao matajiri wachimbe, ili tupunguze na simu mrundikano wa wageni kuja kuchimba vya kwetu, wanaondoka. Akichukua Bakhresa atanunua meli, atanunua ndege. Sasa hivi ameshatuwekea meli za kwenda Zanzibar, atanunua ndege za kwenda Kigoma, za kwenda mikoani. Tunapata faida sisi. Kodi inaingia hapa hapa nyumbani, mafuta zananunulia hapa hapa. Sasa unampa mzungu, anaenda huko Russia, anaenda kutengeneza ndege Russia, anauza nchi zingine, kwetu hata haziji. Alafu nasema utakombolewa, utakombolewa saa ngapi? Ndio maana Putin alisema hivi. Lakini si kwamba alisema hatutakombolewa, tutakombolewa. Na wenye dhamana ya kujikomboa ni sisi wenyewe. Tunajikomboaje? Ndio maana tunaanza kueleweshana yanayotuhusu.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Fadhaget. Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Fadhaget. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.